Huko Palestina ambapo Ireland, Hispania na Norway zimetangaza kuitambua rasmi Palestina kama taifa, zikisema zinatumai nchi nyingine za magharibi zitafanya hivyo. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez amesema hatua hiyo inalenga kuharakisha juhudi za kufikia usitishaji wa vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza. Israel nao wamejibu hatua hiyo kwa kuwaondoa mabalozi wake katika nchi hizo tatu. Waziri wa mambo ya nje amesema usalama wa Israel umedhoofishwa na hatua hiyo. Tangazo hilo hata hivyo limeungwa mkono na Hamas na mamlaka ya Palestina. Shuaib Ibrahim na maelezo zaidi.
Israeli imesema itawaita nyumbani mabalozi wake kutoka nchini Ireland na Norway ili kufanya ushauriano wa dharura kufuatia uamuzi wa mataifa hayo kutangaza kuwa yataitambua Palestina kama taifa huru. Israel pia inatarajiwa kumwondoa balozi wake nchini Uhispania. Waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa Israel, Israel Katz, amesema hatua ya mataifa hayo matatu kutambua Palestina kama taifa huru ni ukosefu wa haki kwa kumbukumbu ya wahasiriwa wa shambulio lililotekelezwa nchini Israel. Serikali nyingi za mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani zimesema ziko tayari siku moja kutambua Palestina kama taifa huru, lakini baada ya Israel na mamlaka za Wapalestina kuafikiana kuhusu mipaka na hadhi ya mji wa Jerusalem. Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre amesema hatua ya kuitambua Palestina kama taifa huru itaweka hai njia mbadala na ya pekee ya mzozo katika Mashariki ya Kati ili mataifa hayo mawili, Israel na Palestina, yaishi bega kwa bega kwa amani na usalama. Akizungumza katika mkutano na waandishi habari mjini Oslo, waziri huyo amesema huenda hakutakuwa na amani katika ukanda huo kabla ya uwepo wa taifa huru la Wapalestina.
Palestinerne har en grunnleggende selvstendig rett.
Wapalestina wana haki ya kimsingi na haki huru ya kuwa na taifa lao huru. Waisraeli na Wapalestina wana haki ya kuishi kwa amani katika mataifa yao tofauti. Huu ndio ulikuwa msingi wa mpango wa kugawanya mataifa wa Umoja wa Mataifa mwaka 1947 wakati Israel ilipotambuliwa na Norway na nchi nyingine kadhaa mwaka 1949. Hakuwezi kuwa na amani katika Mashariki ya Kati bila Wapalestina na Waisraeli kila mmoja kuwa na taifa lake. Hakuna suluhisho nyingine isipokuwa ya mataifa mawili, na hakuwezi kuwa na suluhisho la mataifa mawili bila kuwa na taifa huru la Palestina. Kwa hivyo amani katika ukanda wa Mashariki ya Kati unahitaji kuwepo na taifa huru la Wapalestina.
En palestinsk stat.
Matamshi hayo yameafikiwa na Waziri Mkuu wa Ireland Simon Harris wakati alipozungumza na waandishi habari mjini Dublin nchini Ireland.
Our step today, taken with Norway and Spain, is a further recognition.
Hatua hii tuliochukua pamoja na Norway na Uhispania ni kuongeza kutambua haki ya Wapalestina kuwa na taifa lao huru. Ipo katika taarifa ya kuunga mkono bila shaka suluhisho la mataifa mawili, njia pekee ya kuaminika ya kufikia amani na usalama kwa Israel, kwa Palestina na kwa raia wao. Uamuzi wetu kutambua taifa huru la Palestina haupaswi kuchelewa, hususan kama ndo uamuzi sahihi wa kuchukua.
Especially when it is the right thing to do.
Akihutubia bunge leo hii mjini Madrid, Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez naye ameunga mkono matamshi hayo.
Si España votó a favor del reconocimiento.
Tunaelekea kuitambua Palestina kama taifa huru kwa sababu kadhaa, na tunaweza tukajumuisha sababu hizo kwa maneno matatu: usalama, haki na mwendelezo. Tunapaswa kuhakikisha kwamba suluhisho la mataifa mawili linaheshimiwa na lazima kuwepo na dhamana ya usalama kwa pande zote mbili. Ni muhimu kwamba pande mbili zinajadiliana ili kuwepo na usalama, na ni kwa sababu hii tunaitambua Palestina.
Basem Naim ameyapongeza mataifa hayo matatu ya Ulaya ambayo yameitambua Palestina. Mnamo Novemba 15 mwaka 1988, katika vita vya kwanza vya Palestina, wakati wa Palestina wengi walipolazimishwa kuyaondoka makazi yao kwa kuhofia kukandamizwa na Israel, kiongozi wa Palestina wakati huo Yasser Arafat alitangaza Palestina kama taifa huru na Jerusalem kama mji wake mkuu. Alitoa tangazo hilo mjini Algiers nchini Algeria katika mkutano na viongozi wa Baraza la Kitaifa la Palestina waliokuwa uhamishoni ambao walikuwa wakiendesha suluhisho la mataifa mawili ya Israel na Palestina.
Je, tangazo hili lilitarajiwa? Basi awali nilizungumza na mchambuzi wa masuala ya kimataifa na Mashariki ya Kati Ahmed Rajab akiwa jijini London.
Inamaanisha kwamba kuna uungwaji mkono unaozidi katika hili bara la Ulaya kwa Wapalestina, kwa sababu kabla ya tangazo hili la leo kulikuwa na nchi 9 tu za Ulaya ambazo zilikuwa zimelitambua taifa la Palestina, lakini nchi zote hizo 9 zilikuwa zamani katika ule muungano wa jamhuri za Kisovieti za Kisoshalisti USSR uliokuwa ukiongozwa na Urusi na uliosambaratika na kuvunjwa rasmi Disemba mwaka 1991. Kwa hivyo kwa hizi nchi tatu na kuna nyingine pia ambazo zimeonyesha dalili kwamba zitatambua Palestina kuwa ni taifa, ni hatua muhimu sana kwamba uungwaji mkono wa Palestina katika bara la Ulaya unazidi kupamba moto.
Ni nini ambacho unafikiri kimesababisha mataifa haya kutamka kwamba Palestina inafaa kuwa huru?
Nafikiri kusikiliza matangazo au matamshi ya viongozi wa nchi hizi tatu za Ireland na Norway na Spain na Hispania, utaona kwamba wote wamesema kwamba kuna haki ambayo ilihitaji kutendeka na kwamba haya madhila yanayofika wa Palestina hivi sasa katika Gaza na katika eneo zima la Palestina ambalo linakaliwa na Israeli ni mambo ambayo yamechochea nchi hizi kuona kwamba lazima zichukue hatua ili kuleta haki na kuzuia hayo madhila yanayozidi kuendelea.
Ni mataifa gani mengine ambayo yanaonekana kufuata mkondo huu wa kutambua Palestina kuwa huru?
Mpaka sasa, kwanza niseme tu kwamba katika dunia nzima, nafikiri kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa wenyewe, katika dunia nzima kuna nchi ambazo zisizopungua 140 ambazo tayari zinatambua Palestina kwamba ni taifa na taifa huru, lakini katika bara la Ulaya inakadiriwa au inafikiriwa kwamba nchi nyingine mbili ambazo zitafuata hizi tatu za leo ni Slovenia na Malta, kwa sababu zilikwisha sema kwamba zimekuwa zikizingatia uwezekano huo wa kuitambua Palestina.
Hii inamaanisha nini hasa kwa vita vinavyoendelea? Na je, wito huu utaleta amani kati ya Israel na Palestina?
Kwa hakika hii ni hatua muhimu, lakini si hatua ambayo itamaliza vita. Mapigano katika Gaza kwa mfano, vita vinavyoendeshwa huko na Israeli havitosimamishwa, havitomalizika ila pale ambapo Israeli itapositisha mapigano, itapoacha kushambulia katika eneo la Gaza na kutangaza rasmi kwamba wanaacha kushambulia Gaza na kuondosha wanajeshi wao katika eneo ardhi la Gaza. Kwa hivyo hii ni hatua muhimu, lakini bila shaka haitomaliza vita hivyo, na vile vile ni hatua muhimu, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanahitaji kufanywa ili kulifanya lile taifa la Palestina liwe limesimama sawa sawa imara. Kwa mfano, kuna mambo kama ya haki za Wapalestina waliofukuzwa tangu mwaka 1948 kwamba wao na vizazi vyao warejee katika Palestina, na vile vile kuna utata wa mgogoro wa hadhi ya mji wa Jerusalem ambao kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa ulikuwa umeshatangazwa kwamba ni mji ambao uwe ni mji mkuu wa dola la Palestina na vile vile Israeli. Kwa hivyo mambo kama haya ambayo bado hayajanyoshwa yatabidi yafanywe, na tukumbuke vile vile kwamba hili taifa huru la Palestina hizi nchi tatu zimesema kwamba zinatambua mipaka ya taifa hilo kabla ya vile vita vya mwaka 1967 baina ya Israel na nchi za Kiarabu.